Kwa majina ndio Mpaka Nywele Sauce.
Nywele
I am the Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Or Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto, amen.
the sun.
Point number 1. Nimesikia mtu anasema hapa ati Ruto ni mkora, anadanganya watu, ati anatenga kila siku. Na mimi nataka niwaambie, mimi nashukuru sana William Samoei Ruto na hiyo uongo yake yote, kwa sababu hakuna kitu mzuri kama kitu moja. Umejua Ruto anadanganya tu wenye walimpigia kura. Sisi wenye hatukumpigia anatufurahisha sana, kwa sababu sisi akienda Nyanza anaenda na basi ya shule 5.
Eh. Eh.
Hiyo ametudanganya wapi?
Ya shule gani?
Hakuna.
Akienda Nyanza anaenda anachukua nini? Anachukua mtu anaweka kwa serikali.
Eh.
Ametudanganya wapi? Na hiyo serikali tulipiga na mawe.
Eh.
Ametudanganya wapi?
Hiyo ni kweli.
Ruto hawezi tudanganya na pesa yote ya Kenya inalala Homa Bay. Si tuibe pesa Homa Bay.
Eh, eh, kweli.
Kwa hivyo sisi Ruto hajatudanganya. Mwenye Ruto amedanganya ni mwenye alichagua Ruto. Ndio sahi Ruto amedanganya, anachuna cabbage na pesa inalala Nyanza. Huyo tu ndiye amedanganywa. Kwa hivyo sisi Wajaluo sisi hatutadanganywa.
Eh.
Mimi sahi nikienda Nyanza, hata nikisuka saa 3 ya usiku ni kama mchana. Stima inawaka kila mahali, mpaka kwa mahindi stima inawaka.
Eh.
Alafu mtu anadanganya, ananiambia Ruto anadanganya. Anadanganya nani? Anadanganya nani? SGR sahi inapita tu kwa shamba yangu hivi. Alafu mtu ananiambia Ruto anadanganya. Anadanganya nani? Ati mtu anasema ati Ruto anadanganya, ati yeye amesema sio ataleta kampuni ya kupika chapo. My friend, hakuna Mjaluo anafaa kulia kwa hiyo maneno. Mwenye anafaa kulia kwa hiyo maneno ni kabila mbili, Wakamba na Waburundi. Wewe pia unajua kupika chapo unalia ati Ruto anakudanganya. Hiyo ni kazi ya Wakamba. Hapa town kila mahali ukienda mahali napikwa chapo, lazima usikie Tano wa Maria inaimba hapo na mtu ana spin. Ujue wewe ni Mkamba. Ama ukipata mtu na ndoo, huyo ni Mburundi. Hao ndio Ruto anadanganya. Kwa hivyo sisi kama Wajaluo, watu wa Nyanza na Western, sisi Ruto ako sawa na sisi. Mluya sasa anakata miwa unapeleka, unalipwa pesa ya miwa yako. After all tena nasikia kuna bonus. Ruto anadanganya wapi? Umewahi sikia kuna bonus ya waru?
Hakuna.
Umewahi sikia kuna bonus ya cabbage?
Hakuna.
Nini ya carrot iko? Na sisi ya miwa iko.
Hakuna.
Sasa nani anadanganya? Sisi Ruto ako sawa na sisi. Na kuna mtu hapa anasema ati yo Kalonzo toza 2027. My friend, hata mimi nilikuwa nataka kusupport Kalonzo. Lakini mimi nimeshangaa. Hii serikali ya Ruto kidogo hii ati Kalonzo analinda na umbwa 12. Ala wewe kama mjinga tena unasema ati Kalonzo tosa. Kalonzo mwenyewe sasa kuomba Ruto anatembea na umbwa. Wewe hauna hata mawe kwa mkono na una support Kalonzo. Wewe utafungwa jela 112 my friend. Kuja support Raila. Kuna watu wengine wanasema ati yo sijui Natembeya, sijui Fred Matiang'i. Saa hii list imetolewa leo. Wenye Ruto anaenda kuweka kwa kazi next week. Matiang'i ndio number 1.
Uongo.
Natembeya number 2. Ule mwingine ule mwenye anatoka nini? Ule Bukusu anaitwa nani? Ule huyu mwingine mwenye anatembea na Martha Karua huyu. Eugene Wamalwa number 3. Ako hapo.
Itango tajni mako kida meno
Willy nani? Ule Mkamba mwenye anatembeanga na Raila mwenye alienda na Raila Addis Ababa number 4. Uhuru Kenyatta ametoa Wakikuyu wake wawili wako hapo. Wewe unasema ati yo ati sijui Fred Matiang'i, sijui Natembeya. My friend, watu wanatembea, watu wa Fred Matiang'i wote sahi wako kwa serikali. Kwa hivyo sasa tumebaki tuna watu wa nani? Watu wa nani? Rigathi Gachagua peke yake.
Mariambo ka jachien.
Watu wa Rigathi Gachagua peke yake ndio tumebaki nayo. Na sasa hii utafiti imetoa the most protected president in the world, the most protected person in the world ni William Samoei Ruto, anafuatwa na mtu mmoja, player wa Arsenal Bukayo Saka peke yake ndiye anafuata Ruto.
We know. In the second. In the second. Nani?
Umejua Ruto analindwa my friend.
Mano koro
Ruto analindwa na chief, analindwa na bodyguard, mabouncer nini, Reke squad, jeshi, Kenya Police, analindwa mpaka polisi wa traffic, kila mtu anamlinda. Alafu tena jeshi huku nyuma NYS, alafu ukifika huku nyuma Wajaluo tena wamesimama nyuma na mawe. Alafu mtu anasema ati mtatoa Ruto 2027. My friend, hii serikali msijaribu kusema ati utatoa Ruto. Sisi tunataka kuambia William Samoei Ruto na Wakenya wote wenye wako hapa, Ruto hahitaji kura ya Mkenya yoyote, na kama mnafikiri mnawadanganya, Sasa hii Ruto alishamaliza biashara yake. Umejua nyinyi mko Jacaranda kwa gunia na Jose Camargo anafanya kazi jamani. Sisi tushapata mwenye atatutangaza, Oscar Sudi ndio tunaenda kuweka hapo. Kwa hivyo sisi hatuna shida. Nyinyi pigeni tu siasa Jacaranda. Sisi tushajua mwenye atawin. Na sisi tunapiga kura na tunaenda State House.
Sawa.
Sasa ile nyinyi mnaenda Bomas, sisi tunaenda State House.
Haya.
Kwa hivyo 2027 William Samoei anakula tano fresh.
Good night.
Na sisi tukishamaliza tu hiyo, my friend, round ile kitu yenye tutaki tu ni kitu moja. Maandamano tutaki Kenya. Tafadhalini. Sisi kama business community, round ile tutaki maandamano. Biashara yetu msiharibu.
Niongea.
Biashara yetu msiharibu biashara yetu. Sawa sawa.
Gani ya kuandamana?
Biashara yetu ya town, biashara ya stima, biashara ya kuhesabu pesa, hatutaki mtu wa kuharibu biashara.
Koro kanyo adhi Ine midhi kod.
Na mimi nataka kuambia watu wa Jacaranda. Nataka kuambia watu wa Jacaranda, Kenya mzima isikie. Nasikia ati kila kanisa sasa Ruto akitoa pesa, ati Gen Z wanaenda kuredi hiyo kanisa, wanataka hiyo pesa. William Samoei Ruto anakuja hapa next week. William Samoei Ruto, kuja utupe 10 million hapa. Hawa Gen Z wakuje wachukue ni watambue. Wakuje tu Jacaranda wachukue hiyo pesa. Hiyo pesa wako tu kwa mkono yangu, kwanza nipewe cash. Nibebe hivi waone. Alau wachukue. Watajua kwa umbwa ni enje. Kwa hivyo sasa hii sisi Wajaluo tuko kwa serikali, my friend. Mimi sasa naongea tu vile nimefikiria. Kwa sababu ukinishika Ruto mwenyewe ndiye anakuja kunitoa. Mimi sasa naongea tu vile nafikiria. Wewe ukiona nimekuongelea vibaya, wewe enda unishike, Ruto mwenyewe kuja anitoe.
Haya.
Mimi nataka kuambia Wakenya mara ya mwisho nikimaliza. Nataka kuambia Mr. William Samoei Ruto. William Samoei Ruto, sisi kama wanabunge wa Jacaranda tumekuwa tukipigwa na tear gas kwa hizi maandamano zote.
Dong' wadhi yawa. Mm? Mm.
Round hii sasa tumeingia kwa serikali full. Sisi pia hutujali. Tunakuomba wewe pia chukua time yako hata kama next week. Kuja kwa bunge la mwananchi Jacaranda, tupige na wewe siasa hapa kidogo. Ile 10 million inapeana kwa kanisa. Na kanisa ni ya Rome ya wazungu huko Italy. Na wanakurudishia pesa yako. Hiyo pesa chukua utupee hapa Jacaranda.
Chair.
Sisi pia tukule hiyo pesa. Badala ya kupea wenye wanataka kurudisha pesa. Hiyo pesa chukua utupee. Na kanisa yenye tumekubalia yenye Ruto anaweza peleka pesa hii Kenya ni kanisa mbili.
En saa achiel gi 30. Wang' otieki, en saa achiel gi 30. Donjo saa 1:30.
Kanisa ya Pastor Ezekiel na kanisa ya Owuor, period.
Amen.
Hizo zingine zote hata zinafaa ya Ng'ang'a. Ng'ang'a anabet nini? Anabet mbuzi. Kwa hivyo Mr. William Samoei Ruto, mimi leo nimemaliza bunge, nasema asanteni sana.
Amen.